PUTIN asema Israeli imepora ardhi halali ya Wapalestina kwa kutumia jeshi. Rais Vladimir PUTIN wa Russia amesema utawala wa Israeli umenyakua sehemu kubwa ya ardhi ya halali ya Wapalestina kwa kutumia vikosi vya jeshi la utawala huo wa Kizayuni. Rais PUTIN amesema hayo Jumatano akihutubia mkutano wa wiki ya nishati ya Russia mjini Moscow na kuongeza kuwa matatizo ya Wapalestina yapo katika mioyo ya kila anayejitambua kuwa Muislamu na wanaamini kuwa chimbuko lake ni dhuluma iliyofikia daraja isiyofikirika. Rais wa Russia amebainisha kuwa kadhia ya Palestina ipo katika moyo wa kila mtu katika eneo hili. Amesema Wapalestina wameshuhudia kila aina ya jinai na dhuluma, si muda huu tu, bali katika kipindi cha miongo kadhaa iliyopita. Amesisitiza kuwa utatuzi wa mgogoro wa Palestina ni kutekelezwa maamuzi ya Baraza la Usalama la Umoja Mataifa ya kutangazwa nchi huru ya Palestina. Rais PUTIN ameongeza kuwa ingawaje ardhi za Palestina daima zinatambulika kuwa miliki halali ya Palestina, lakini sehemu ya ardhi hiyo imeporwa na Israeli katika nyakati tofauti na kwa kutumia mbinu tofauti, lakini mbinu kuu ni utumiaji wa nguvu za kijeshi. Haya yanajiri huku wanamukawama Palestina wakiendelea na mapambano yao ya kishujaa ya kukabiliana na wanajeshi makatili wa utawala Kizayuni wa Israeli katika vitongoji kadhaa vya karibu na ukanda wa Gaza. Zaidi ya Wazayuni 1200 wameshaangamizwa na zaidi ya 2000 wengine wamejeruhiwa na idadi isiyojulikana wako mikononi mwa wana mapambano wa Palestina tangu ilipoanza operesheni ya kimbunga cha Al-Aqsa Jumamosi iliyopita. Wakati hayo yakiendelea kwingineko, ni kuambie Moscow inasema ISIS inapigana na Russia kwa maslahi ya serikali ya Kiev. Mkurugenzi wa huduma ya usalama ya shirikisho la Russia ametangaza kuwa magaidi wa Daesh wanapigana bega kwa bega na wanajeshi wa Ukraine dhidi ya Russia. Baada ya kutangazwa habari ya kuwepo mamluki wa magharibi katika safu za vikosi vya jeshi la Ukraine katika vita na Russia, sasa inaripotiwa kwamba magaidi wa Daesh pia wanapigana bega kwa bega na wanajeshi wa serikali ya Kiev dhidi ya Russia. Alexandra Bortnikov, mkurugenzi wa huduma ya usalama ya shirikisho la Russia, ametangaza kwamba wanachama waliosalia wa kundi la kigaidi la Daesh na magaidi wengine wanaoshirikiana nao wanalisaidia jeshi la Ukraine katika vita dhidi ya Russia. Bortnikov ameendelea kusema kuwa magaidi wa Daesh pia wamekuwa wanachama wa makundi ya uharibifu na ujasusi ya utawala wa Kiev ambayo yanatumwa katika ardhi ya shirikisho la Russia kufanya operation na mashambulizi ya kigaidi. Afisa huyo wa Russia amesema, tunazo taarifa za kuaminika kwamba Daesh na wenzi wao wanapigana dhidi yetu kama sehemu ya vitengo vya Ichkari na Matatari wa Crimea. Vilevile ni sehemu ya makundi ya uharibifu na ujasusi yanayotumiwa nchini Russia, operation na mashambulizi ya kigaidi. Hapo awali, Alexei Polishchuk, afisa wa wizara ya mambo ya nje ya Russia, amesema kuwa mtandao ulioundwa na Ukraine kutekeleza hujuma dhidi ya malengo maalum ndani ya Russia hauna tofauti na kundi la kigaidi la ISIS. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Yako mengi ambayo yanaendelea kushika kasi, lakini kwingineko ni kwamba Biden ametengua kauli yake, anasema hajaona picha za mauaji ya watoto wa Israeli. Ikulu ya rais wa Marekani, White House, imetengua kauli ya Rais Joe Biden ambaye alilaani kile alichokitaja kuwa ni picha za ukatili za matukio ya mashambulizi ya wapiganaji wa brigedi za Izzuddin Qassam, tawi la kijeshi la harakati ya mapambano ya Kiislamu ya Palestina Hamas, wakati wa operesheni ya kimbunga cha Al-Aqsa Jumamosi iliyopita. Biden amesema wakati wa mkutano wake na viongozi wa jumuiya ya Wayahudi katika ikulu ya White House kwamba hakufikiri kuwa angeona picha za magaidi wakiwakata vichwa watoto wa Israeli. Gazeti la Washington Post limemnukuu msemaji wa ikulu ya White House akisema si Rais Biden au afisa yeyote wa Marekani ambaye ameona picha zozote au ripoti zinazothibitishwa na vyombo vya kujitegemea kuhusu swala hilo. Msemaji wa White House ameongeza kuwa matamshi ya Biden kuhusiana na madai ya kukatwa vichwa watoto wa Israeli wakati wa hujuma ya Hamas yametokana na madai ya msemaji wa waziri mkuu wa Israeli Benjamin Netanyahu na ripoti za vyombo vya habari vya Israeli. Awali ya harakati ya mapambano ya Kiislamu ya Palestina Hamas ilikuwa imekosoa vikali matamshi yaliyotolewa na Rais Joe Biden wa Marekani na kusisitiza kuwa matamshi hayo ya kichochezi yanalenga kukoleza moto wa jinai za utawala katili wa Israeli dhidi ya Wapalestina. Hamas imesema matamshi hayo yaliyotolewa na Biden siku ya Jumanne yamejaa makosa ya kisiasa na kisheria na yameegemea upande wa utawala katili wa kibaguzi na unaochukiwa zaidi katika eneo la Asia Magharibi. Hamas imekanusha madai yanayotolewa na vyombo vya habari vya nchi za Magharibi Kwamba wapiganaji wake wanalenga watoto, ikitoa wito kwa vyombo hivyo vya habari kuwa makini na kutoegemea upande wa Wazayuni. Hamas imesema kwamba hatua ya vyombo vya habari vya nchi za Magharibi ya kuripoti madai kwamba harakati hiyo imeua watoto wachanga, kuwakata vichwa na kuwalenga raia ni uongo na mporomoko wa vyombo vya habari katika jaribio la kuficha jinai na mauaji ya utawala vamizi yanayofanywa mchana na usiku huko Gaza. Hamas imesema mauaji yanayofanywa na Israeli ni uhalifu wa kivita na mauaji ya halaiki kutokana na kuwalenga raia na kuwakatia umeme, maji, chakula na huduma za matibabu. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Kwingineko ni kwamba tovuti ya Marekani The Grayzone imefichua chanzo cha uongo wa Biden kuhusu kukatwa vichwa watoto wa Israeli. Tovuti ya habari ya Marekani imefichua ukweli kuhusu uongo uliosemwa na Rais Joe Biden alipodai kuwa wanachama wa harakati ya mapambano ya Kiislamu ya Palestina waliwakata vichwa watoto wadogo wakati wa operesheni ya kijeshi ya kimbunga cha Al-Aqsa Jumamosi iliyopita. Kulingana na tovuti hiyo, uongo huo ulibuniwa na askari wa kikosi cha akiba cha Israeli ulimuathiri Rais wa Marekani Joe Biden na Waziri Mkuu wa Israeli Benjamin Netanyahu, huku vyombo vya habari vya kimagharibi vikitia chumvi madai hayo. Tovuti ya habari ya The Grayzone imeripoti kwamba Biden alikariri madai ya kichochezi ya askari huyo katika hotuba yake aliyoitoa Rose Garden katika ikulu ya White House Jumanne iliyopita, huku mitandao ya vyombo vya habari ikiripoti habari hiyo bila kujisumbua kufanya uchunguzi walau kidogo. Tovuti ya The Grayzone imesema kuwa wimbi la hasira ya kimataifa ilizuka wakati wizara ya mambo ya nje ya Israeli ilipotangaza kwamba wanamgambo wa Kipalestina kutoka ukanda wa Gaza waliwaua watoto wachanga 40 na kuwakata vichwa wengi wao wakati wa hujuma iliyofanywa kwenye vitongoji vya walowezi wa Kiyahudi huko Kafr Aza karibu na mkapa wa Gaza. Baada ya hapo, mwandishi wa televisheni ya CNN ya Marekani Nic Robertson alinukuu vyanzo vya jeshi la Israeli akisema wanamgambo wa Kipalestina waliwanyonga walowezi wa Israeli kwa kutumia mtindo wa Daesh, kwani walikuwa wakiwakata watu vichwa, ikiwa ni pamoja na watoto na wanyama wa kufungwa majumbani. Sasa tovuti hiyo ya habari ya Marekani imefichua chanzo cha madai yaliyotolewa na Rais Joe Biden akisema wapiganaji wa Kipalestina waliwakata vichwa watoto na kusema kuwa aliyebuni uongo huo ni askari wa akiba wa Israeli aitwaye David Ben Zion ambaye ni naibu kamanda wa kitengo cha 71 cha jeshi la Israeli na kiongozi wa walowezi mwenye msimamo mkali ambaye alikuwa akichochea vitendo vya ukatili dhidi ya Wapalestina katika ukingo wa Magharibi unaokaliwa kwa mabavu mapema mwaka huu. Tovuti hiyo imeripoti kwamba ripoti kuhusu madai hayo ya uongo ya kukatwa vichwa watoto 40 wa Israeli imetazamwa mara makumi ya mamilioni kwenye jukwaa la mtandao wa kijamii wa X, yaani zamani uliitwa Twitter, na ilikuwa ikikuzwa na kutiwa chumvi na Wizara ya Mambo ya Nje ya Israeli. Itakumbukwa kuwa ikulu ya rais wa Marekani White House imetengua kauli ya Rais Joe Biden ambaye alilaani kile alichokitaja kuwa ni picha za ukatili za matukio ya mashambulizi ya wapiganaji wa brigade za Izzuddin Qassam, tawi la jeshi la harakati ya mapambano ya Kiislamu ya Palestina, wakati wa operesheni ya kimbunga cha Al-Aqsa Jumamosi iliyopita. Gazeti la Washington Post limemnukuu msemaji wa ikulu ya White House akisema si Rais Biden au afisa yeyote wa Marekani ambaye ameona picha zozote au ripoti zilizothibitishwa na vyombo vya kujitegemea kuhusu suala hilo. Ni kwambie hivi, hatujamaliza. Wakati hayo yakiendelea kushika kasi, ni kwambie gazeti la New York Times limeripoti ukuaji wa uchumi wa Russia utaupiku wa Marekani na AU. Gazeti la New York Times limeripoti kuwa uchumi wa Russia ni imara na madhubuti, kinyume na matarajio ya serikali za Magharibi ambazo zilitazamia uchumi huo utalemazwa kikamilifu na vikwazo vyao dhidi ya Moscow. Kwa mujibu wa gazeti hilo la Marekani, vikwazo shadidi vya Magharibi dhidi ya Russia tangu vianze vita vya Ukraine havijakuwa na matokeo mengine isipokuwa kuisukuma Russia itazame upya uchumi wake kupitia kupiga jeki uzalishaji na kuelekeza fedha nyingi katika sekta ya viwanda. Gazeti la New York Times limenukuu makadirio ya Benki Kuu ya Russia yanayoonyesha kuwa mapato ya Russia yataimarika kwa asilimia 2.5 mwaka huu na huenda yatapiku ya Umoja wa Ulaya na hata Marekani. Kwa mujibu wa gazeti hilo la Marekani, sarafu ya rubo ya Russia ilikumbwa na mtikisiko katika msimu wa machipuo mwaka 2022 pekee, lakini baada ya hapo thamani yake imeendelea kuimarika na kupata nguvu. Kadhalika, ripoti mpya ya Benki ya Dunia inaeleza kuwa nchi wanachama wa kundi la BRICS ikiwemo Russia zimezitimulia kivumbi nchi za kundi la G7 kwa kiwango cha ushiriki kwenye ukuaji wa uchumi duniani. Wataalamu wa uchumi wanasema kuwa nchi za magharibi hadi mashariki, nchi za magharibi Hivi sasa zinahisi kikamilifu mabadiliko. Wataalamu wa uchumi wanasema kuwa nchi za Magharibi zikiongozwa na Marekani hivi sasa zinahisi kikamilifu mabadiliko ya nguvu ya kimataifa kutoka magharibi hadi mashariki, na zinafanya mikakati ya kuzusha matatizo ili kuzusha migogoro ya kimataifa. Nikwambia hivi, hatujamaliza. Shukrani kwa Baba ya Kivita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram kama Rich Voice Official. Asante.